Sasa mbona ndugu zetu wenyewe wataki kujenga kwao?
Wale wana kitu.
Wajitahidi, watakiwa warudi hapa wajenge.
Warudi
Watakiwa warudi hapa wajenge.
Warudi wajenge.
Sasa Msukuma anatoka huko anakuja hapa anaweza kitu.
Anaweza Hawana kitu.
Inawezekana? Waje huku waweke.
Hawana kitu.
Lazima waje.
Kuku mchakari.
Inabidi waje waweke kitu. Eh bana,
Waliweka bonde gari.
Wengine kamari, wengine kamari, wengine kamari.
Waliweka bonde gari, hapa wanakaa ni jeshi. Waliweka gari. Jeshi ndio analinda nini? Mpaka.
Mpaka.
Waliweka mwanzo mwisho.
Wala jeshi.
Tunafumua mjengo.
Eh bana,
Tunafumua mjengo.
Kigoma moja, mimi nilikuwa nafahamu mambo yangu kisirisiri, kumbe kuna watu wananichora tu, wanajua kila kitu. Eh bana, mimi bana nilikuja Kigoma kimya kimya kisirisiri, kumbe kuna watu hawana siri. Wanajua kila kitu bana. Kigoma Hbaba kafanya nini?
Kajenga.
Sasa mbona ndugu zetu wenyewe wataki kujenga kwao?
Wale wana kitu.
Yes, e bwana kimeumana kule mkoani Kigoma ambako tumeona msanii mmoja mkubwa sana Tanzania ameshtukiza na kwenda kutembelea mkoani humo, na wengi tulikuwa tunajiuliza kwamba kilichompeleka Kigoma ni kitu gani, lakini issue kubwa ni kwamba msanii huyu amejenga katika mkoa wa Kigoma na alikuwa amekwenda pengine kutazama seti zake na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Sasa msanii huyu ni Hbaba ambaye ni msanii mkubwa sana pia Tanzania, ambaye alifanya vizuri pia kwenye song kama ambaye alifanya vizuri sana kwenye wimbo wa Attitude ambao ni wa Harmonize wakiwa wamemshirikisha msanii Awilo Longomba. Sasa Hbaba mara nyingi amekuwa akizungumza kuhusiana na wasanii kurudi makwao, kujenga makwao, kuthamini pia mikoa ambayo wanakuwa wanatoka ambayo inahesabika kama chimbuko lao. Umeona bwana. Na mara nyingi amekuwa akimuandama sana msanii Diamondplatnumz kwamba aache kuwa anaposti magari, kuposti nyumba za kupanga na vitu vingine kama hivyo. So arudi nyumbani kwao Kigoma, ajenge, atoe fursa pia za watu kutoka Kigoma. Sasa Hbaba kwenye surprise ambayo ameifanya ni kwamba amefika mkoani Kigoma na ameonyesha kitu fulani ambacho kinaashiria kwamba yuko na mjengo mkubwa ambao uko pande hizo. Sasa akawa anajaribu kuhoji kwamba inawezekana vipi msanii kutoka Mwanza tena Msukuma anakwenda kujenga Kigoma, alafu kuna wasanii wanatoka Kigoma ambao hawataki kwenda kuwekeza na kujenga nyumbani kwao. Umeona bwana. Sasa tukumbuke kwamba Kigoma ni moja kati ya mkoa ambao unatoa wasanii wengi sana ambao pia ni wakubwa sana Tanzania, akiwemo msanii Diamondplatnumz, lakini yuko msanii Baba Levo, yuko msanii Linex pia aliwahi kufanya vizuri sana kipindi cha nyuma, na tuliona walikuja na project ambayo ilikuwa inawakusanya wasanii wote kutoka mkoa wa Kigoma, wakatengeneza crew moja ambayo ilikuwa inajumuisha wasanii wote wa Kigoma na wakaja na hit songs ambazo zilifanya vizuri sana by that time, na moja kati ya kazi ambazo ziliwatambulisha ilikuwa ni Leka Tutigite pamoja na Kwetu Nyumbani. Umeona bwana, kama ulikuwa unasikia ile ngoma ambayo ilikuwa inaimba Kigoma ale Kigoma ye Leka Tutigite wisha uineke, ilikuwa ni kazi ambayo waliifanya wasanii hawa, ambao moja kati ya wasanii waliosikika alikuwa ni Queen Darleen, Diamondplatnumz, Linex pamoja na Baba Levo na wasanii wote ambao wanatoka mkoa wa Kigoma. Na hiki kitu kilikuwa organized na mwanasiasa nguli na mkongwe anaitwa Zitto Zuberi Kabwe akishirikiana na marehemu Ruge Mutahaba kipindi hicho. Umeona bwana, walitengeneza hiyo na ikakubalika na ikaja ikawa kitu fulani kikubwa na kizuri sana, na walipiga pia show kadhaa mkoani Kigoma ambazo ziliwafanya pia wananchi wa Kigoma watambue kwamba wako na wasanii wengi sana ambao wametokea mkoa huo. Sasa Hbaba amesema inabidi wasanii wanaotoka kwenye mikoa ama mkoa huo waweke pia utaratibu wa kurudi makwao, yani warudi kwenye mikoa yao, wajenge, wafanye maendeleo pia, watoe fursa kwa vijana ambao wanatoka kwenye mikoa yao na vitu vingine kama hivyo. Na akatoa mfano kwamba inawezekana Vipi mtoto wa Kisukuma yeye atoke Mwanza aende kujenga Kigoma, na wakati kuna wasanii ambao walitakiwa pia wakatengeneze asset ambazo zinaweza zikatumika kama icon, kwamba Diamond ni msanii wa Kigoma ama Queen Darleen ni msanii wa Kigoma na aliwahi kujenga labda hoteli akaajili watu na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Sasa tetesi ni kwamba Hbaba ameamua kumsema dhahiri msanii Diamondplatnumz kuhusiana na hiki kitu. Umeona bwana. Sasa njoo kwenye comment alafu hem tuambie kitu ambacho amekizungumza Hbaba, wewe una mtazamo gani? Hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul.